Salamu alaikum, ni mimi Sadia Abdi. Mimi jana nyumba linichomekea, kitu mimi niko nayo yote imeenda, na tena mimi ni mama ya orphans, watoto wangu hujaenda shule leo, document makipande kila kitu imemalizika. Sisi tuko na shida, watusaidie saba, wako wa saba, na hiyo watoto wote ni orphans na hakuna mtu atanisaidia. Mimi ni nafanyanga tu kazi kidogo, sina chochote, sina mbele wala nyuma. Sahii sasa imerudi misho kabisa, sasa nitaanzia wapi?
Naitwa Habiba Galgalo. Hata sisi ni waathiriwa wa jana, hatujabaki na chochote, kila kitu imechomeka, hata nguo ya mavazi hakuna kitu tumebahatika nayo. Watoto hawana, hakuna uniform, vitabu zimechomeka, kila kitu. Sasa tunaomba usaidizi kwa serikali, hakuna chochote tumepata. Hata leo, hata jana usiku majirani tu wametusaidia. So mimi ni single mother, ni mama watoto watano, hakuna usaidizi ambayo tumepata tangu jana. Tunaomba usaidizi kwa serikali.
Na pesa ya group wamenipea 700,000 jana wamenileta yote amechomeka, sina chochote. Sasa hiyo watu utanipeleka wapi? Sijui watu utanibeba aje? Utusaidie.
Mimi nilikuwa nimelala tu, nilikuwa nimelala ndo nimeamshwa, nimegutushwa na majirani, nikaambiwa amka, nyumba imechomeka. So nikiamka sitting room tayari ishachomeka. So tukitoka bedroom hata watoto walikuwa wamepigwa na moto upande moja. Wawili hata walishindwa kulala kwa sababu walikuwa wanachomeka side moja.
Sisi sasa tumebaki misho, hatuna chochote, chakula naye hakuna, nguo hakuna, hakuna sufuria. Sasa tuko na shida kabisa, tuko na shida, tumerudi nyuma. Document ya mtoto wangu.
Jina najulikana kama Muhidin Nur. Mimi ni one of the caretakers of this place. Kama mnavyoona tumeathirika, tumepoteza kila kitu, na ni mali kama unavyoona ni mali ya mamilioni imechomeka leo. Sasa tungependa any well wishers who are around waangalie venye watatusaidia. Hapa tulikuwa na family karibia tano, kwa jumla zaidi ya watu 15 to 20. Yeah.
Hata gavana, hata woman rep, hata nani yote, hata makansola na bunge usaidie hii watu hiyo. Watu hiyo sasa hakuna kitu yote umebaki naye.
Tunataka hii watu wote wafike wasaidie hawa wamama wengi hapa ni masingo, hawana bwana, wanataka usaidizi kuangalia na watoto bado hawajaenda shule, ma document za shule zote zimechomeka, hakuna kitu imebaki. Tunataka tu wafike hapa haraka mara moja wapate usaidizi.